Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Swali lake linauliza, je, kuna mkakati gani kuhakikisha NEMC na ZEMA zinasajiliwa kwenye mfuko wa GCF? Swali hilo ambalo limeelekezwa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira linajibiwa na Waziri Dr. Selemani Jafo.
Jafo, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mkakati uliopo ni kuhakikisha NEMC, ZEMA pamoja na taasisi nyingine zilizoomba au zitakazoomba usajili ya GCF zinapata usajili katika mfumo wa CGF. Hivyo kwa sasa serikali inaendelea na mawasiliano, majadiliano na mazungumzo ya kuhakikisha usajili wa taasisi mbalimbali za serikali unakamilika. Mheshimiwa Spika, NEMC tayari imeshaomba na kuanza mchakato wa usajili, yani accreditation, tangu mwaka 2021, na kwa upande wa ZEMA ilikuwa bado haijawasilisha maombi ya usajili kwenye mfuko wa GCF. Hata hivyo, serikali itaendelea kuhakikisha taasisi zote zilizoomba usajili katika mfuko wa GCF zinapata usajili ili kunufaika na faida za mfuko huo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Mwinyi, swali la ngoja nitaje na la katikati maana inaweza ikaenda kwa mtu mwingine. Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza. Je, ni hatua gani zinazotumika mpaka uungwe kwenye mfuko huu wa GCF? Swali la pili, kutokana na uhitaji wa miradi ya mazingira Zanzibar, je, ni lini ZEMA wataanza mchakato wa usajili kwenye mfuko wa GCF? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya dadangu Mariam Azan Mwinyi kama ifuatayo. Hatua zilizokuwepo ni kwamba taasisi mbalimbali nchini mwetu ambao ofisi ya makamu wa rais ndio mratibu zinawasilisha nia hiyo, na bishowe mchakato huo unaenda sasa katika mfuko huo. Mwisho wa siku ni kwamba taasisi hiyo baada ya kupata mchakato utapokamilika basi inakuwa imekidhi viwango. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto katika mchakato huo kwa sababu zaidi ya taasisi sita tumezozipeleka hivi sasa bado hazijafanikiwa. Kwa hiyo tumeendelea kufanya kazi hii kubwa ya kuhamasisha jinsi gani wenzetu waweze kukubali maombi yetu kwa lengo kwamba taasisi zetu ziweze kunufaika. Mheshimiwa Spika, upande wa swali la pili, ni kweli upande wa Zanzibar kuna changamoto kubwa za kimazingira. Hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais inaendelea kushirikiana kwa dhati, na naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge ni kwamba hivi sasa tunatekeleza baadhi ya miradi. Kwa mfano, ukienda kule Sipwese Pemba tunajenga ukuta pale wa bahari, ukienda Kaskazini A, maeneo mbalimbali. Na naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge ni kwamba juhudi hii tutaendelea kushirikiana, lengo kubwa pande zote mbili za muungano ziweze kupata fursa ya miradi ya maendeleo hususan katika sekta hii ya mazingira. Asante sana.